Naitwa Eunice Msawa nikiwa mamake Betty. Tumepata hii ripoti kwa mshangao. Betty tuliongea kwa simu Ijumaa ikiwa ananiambia atakuja nyumbani. Tumekimbia kufika hapa, fika tumempata amewawa, ako na majeraha na amefunikwa mablanketi mingi, ametiwa na maduve, harufu inatoka kwa nyumba, mainzi imejaa, na tumeshangaa sana na tunashutumu hicho kitendo. Serikali ikaweza kutusaidia tukaweza kujua ni nini ilifanyika kwa msichana wetu Betty. Tumehuzunika, majirani wamefika, hata polisi wamekuja kuchukua mwili, na mtoto amekuwa mtoto mkakamavu ambaye anafanya shughuli zake akikula kila siku, na hata tumeshangaa kuna jirani angeweza kujua huyu msichana hajaonekana kwa siku 2, hata watupigie simu. Mpaka vile leo tu tunapata ripoti kuwa amekufa. Imekuwa jambo la kushangaza, la kuvunja moyo na la kuhuzunisha. Naomba serikali mkaweze kuchukua mkondo wenu, mkaweze kufata, mjue ni nini imeweza kuua msichana wetu. Wakati tuliongea kwa simu alikuwa tu vizuri, alikuwa tuna amani, hakulalamika kwa jambo lolote.
Basi kwa majina naitwa Peter Okello na nilikuja hapa saa 1 hivi. Nilikuwa naenda kufanya kesi hapa kwa hoteli ya Sellers Guest House. Kupita wakaniambia ati kuna harufu hapa, inaonekana mtu alikufia hapa. Nikapinduka nikaenda paka kwa mlango, nikaona kweli harufu iko. Nikakuta mlango imefunguka, nikauliza nani wanaishi hapa? Wanasema huyo msichana anaishi peke yake. Nikauliza ako na bwana? Ati hana bwana. Ako na watoto? Ati watoto wako nyumbani kwao. Nikauliza majirani, na mtu anaweza kunuka namna gani hapa na nyinyi muko hapa? Hakuna mtu alinijibu. Nikachukua hatua nikapigia assistant chief simu, nikamwambia kuna mtu amekufa hapa lakini hajulikani. Neni akaniambia uliza majina majirani, majina ya huyo mwenye amekufa. Nikajaribu kuuliza, wakaniambia anaitwa Betty Khaemba, landlord anaitwa Namlala, village ya huyo msichana kwao ni Nangwe, Nangwe village. Nikawacha hivyo. Assistant chief akaniambia nimepatiana maaskari namba yako, wako wanakuja. Ndio nimengojea, nikaona maskari wameingia, saa hizi niko hapa. Hata mahali nilikuwa naenda kesi ingine tena nimewacha nimalize hii ndio niende kwa ile kazi nilikuwa naenda kufanya. Nafikiri ni hayo tu. Kwanza walikuwa wananiambia ati alikuanga mgonjwa. Sasa nikafikiria kweli kama mtu alikuwa mgonjwa na nyinyi majirani hamwezi kumsaidia, lakini ndugu yake bila alikuja kutoka Nangwe, nikamwambia funua, funua tuone ni nini iliua. Yeye alijaribu kufunua hivi, unajua alikuwa anaogopa, na akaona mwili imefura, na akaniambia ameona kitu kama damu hapa kwa shingo hivyo tu, lakini mimi mwenyewe sikuingia ndani kuangalia, kwa tu hivyo.
Kwa majina naitwa Kennedy Wekesa, natoka Nangwe. Mimi ni chairman wa bodaboda hapa Township Ward. Nilikuwa nimekuja town asubuhi, nikaona watu wamejaa Elegant opposite, nikashangaa shida ni nini. Ikabidi nisimamishe pikipiki yangu na nifike mahali hapo. Vile nilifika mahali hapo, nikaona mtu ameuawa ako kwa nyumba. Kuenda kuangalia ni mtu mwenye mimi najua, anatoka tu nyumbani kwetu Nangwe, na ikabidi tupigie watu wa nyumbani simu, ikabidi nipigie majirani simu ili wafike mahali hapo ili tuone yenye naendelea. Hatujui aliuawa kwa nini, kwa sababu amechinjwa kama ng'ombe, na hatujajua kwa sababu ya hiyo ndio alifanya sababu ndio wakamuua, kwa sababu majirani wa hiyo boma hawako, kila mwa landlord pia yeye hayuko. Sasa hatuelewi shida ni nini ndio ilitokezea. Ni hiyo tu yenye sisi niko nayo. Asanteni. Mara ya mwisho tulimuona Sunday, tangu hiyo Sunday tujaimuona tena. Ndio tumesikia leo, ndio tumefika hapa leo, tumeona watu wameuawa, mtu ameuawa na kuangalia ni kumbe ni yeye. Ni hiyo tu yenye niko nayo.
Sawa. Kwa majina ninaitwa Samuel Khaemba. Ya, nimekuja Kanduyi na nimepata sister yangu amekufa na ni kama ameuliwa.
Nimempata ni kama wamemchinja na wamemwakia acid. Maana ukiangalia uso wake kabisa haina fomu yeyote. Kwa hivyo kuna mambo yamefanyika na hayapendezi, nahusunika. Naomba kwamba wale ambao walifanya watakutana na Mungu tu. Mimi ni mchungaji na najua ya kwamba kila kitu yenye mwanadamu hufanya hulipia. Kwa hivyo yote tumeachia Mungu. Hayo ndio, hiyo tu ndio niko na. Siwezi elewa maana ni mimi naishi mbali kulingana na mambo ya siasa siwezi jua, lakini huenda ni uadui. Maana ukiona jambo kama hilo linatendeka, kuna uadui utakuwa umefanyika. Huenda kuna watu walikuwa wanamwinda na walipata nafasi ya kummaliza. Kila ambacho naomba tu serikali kwamba security iweko ya kutosha maeneo haya ya Kanduyi, kwa sababu sio kisa kimoja kimefanyika, nasikia kwamba ni visa kadhaa. Kwa hivyo naomba tu kwamba kukuwe na security, na kama ni mambo ya siasa pia yamehusika, haitakuwa picha mzuri kwa watu wa siasa.